Dhamira ya serikali na wananchi wa Tanzania kwa jumla, maumivu yetu na kutaka kwetu kuunga mkono wenzetu wa Palestina ili yale maamuzi ambayo yamepitishwa na Umoja wa Mataifa yote yamefuatwa na yametekelezwa vizuri na tunachokitaka.
Balozi wa Palestina nchini Tanzania Hazim Shabat ameitaka jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua. Amesema kuwa nchi hiyo iko tayari kutekeleza makubaliano yote waliosaini na Israel mwaka 1993 juu ya kutatua mgogoro huo.
On the borders of the 4th of June 1967, with East Jerusalem as its capital.
Mwakilishi wa Umoja wa Mataifa anafanya kazi zake Zanzibar, Anna Senga, amesema shirika lake linachukua jitihada mbalimbali kuhakikisha nchi hiyo inapata uhuru wake na inaondokana na mateso ya Israel.
The Quartet, the European Union, Russian Federation, and the United States.
Katika kongamano hilo kuliwasilishwa kitabu cha historia ya Palestina kilichoandaliwa na Bwana Ali Ameri Muhammad. Nikiripoti Nasa Khatib wa ZBC.